Za Mungu wa kweli ili uelewe na uwe na heshima kwa Mungu wa kweli. Wakakaa wakasikiliza, wakawa wanafuata miungu. Eliya nabii, Biblia inasema siku moja akawakusanya manabii wa Baali. Kumbuka Yezebeli ambaye alikuwa ni mke wa rais, aliteua watu hawa, aliwateua manabii wa Baali 400 na manabii wa Sera 450, wakawa 400, wakawa 880. Nisikilize vizuri, hawa wamekusanyika ili aonekane Mungu wa kweli ni yupi, kama ni Mungu wa Eliya au ni Mungu wa Baali. Wakakusanyika pamoja pale. Biblia inaniambia wakiwa wako pamoja pale, Eliya akawaambia, kwa kuwa ninyi ni wengi. Mwangalie jirani yako muulize, hapo upo? Mwangalie mara ya mwisho muulize, hapo upo? Ikiwa Mungu wa kweli ni huyo Mungu Baali, ni Mungu wa Sera, huyo ndiye mtakayemtumikia. Lakini ikiwa Mungu wangu ndiye Mungu wa kweli, ndiye huyo anayefaa kuabudiwa na watu wote. Wakakusanyika pale, halafu manabii wa Sera wakaanza kumwita Mungu wao. Walitengeneza madhabahu. Eliya akawaambia tekniki hii, ona jinsi ambavyo walio na Mungu wa kweli wana akili. Watu wale manabii 850 wanatembelea akili za Eliya. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie ukiokoka unakuwa na akili. Mwangalie jirani yako, mwambie aliyeokoka ana akili, tena ana akili nyingi. Biblia inaniambia wakaa mahali pale, Eliya akawapa akili ya kwamba tutachukua ng'ombe wawili pande zote, mimi nitakuwa na ng'ombe wawili na ninyi mtakuwa na ng'ombe wawili. Sasa basi, ng'ombe hao wawili tutawachinja, na tukiwachinja tunajenga madhabahu, tunachinja ng'ombe wawili, ninyi mnachinja ng'ombe wawili, mnaweka juu ya madhabahu. Mungu wa kweli ni yule atakayeshuka kwa moto. Akamwambia hivi, msiweke maji chini kwenye ile mifereji yote, msiweke maji. Wakasema ndio. Wakaanza kujikakamua pale, wamechinja ng'ombe wao, wameweka pale juu ya madhabahu. Biblia inaniambia wakaanza sasa asubuhi, wameamka asubuhi kumekucha, wakaanza Baali utusikie. Wakaongeza sauti zao, wakazipaza, wanasema Baali utusikie, wanasema Baali utusikie. Biblia inasema hakusikia Mungu Baali. Somea shetani, somea shetani, somea. Hakusikia. Saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, hasikii Mungu Baali, hasikii. Ilipofika mchana, Biblia inasema akawadhihaki, akawaambia hivi, labda Mungu wenu amelala, labda Mungu wenu amesafiri, labda Mungu wenu masikio yameziba. Nisikilize mtu wa Urambo, Mungu wa kweli hayuko bize, anasikia masaa yote, anasikia wakati wote, anasikia. Mungu wa kweli ni yule anayesikia. Mungu wa kweli ni mwenye masikio yaliyo hai, ni ambaye tukimuita hata jioni ya leo ni dakika chache tu anashuka mahali hapa. Kelele za shangwe kwa Mungu wa kweli, kelele za shangwe kwa Mungu wa kweli, kelele za shangwe kwa Mungu wa kweli. Tunapomwita anaitika. Orabosika. Nisikilize, wakaogopa sana, wakaamua.
Kuona kuwa wameshindwa, wakakiri kushindwa, akapanda hewani nabii wa kweli. Sasa nabii wa kweli wa Mungu, nisikilize. Wako manabii wa uongo, lakini leo nataka nikwambie mtu wa Urambo amechaguliwa na Bwana kuwa nabii wa kweli. Katabanya amechaguliwa na Bwana kuwa nabii wa kweli. Tumechaguliwa na Bwana kuwa manabii wa kweli. Palipo manabii wa uongo, manabii feki, manabii wa ukweli tunachomoka. Kelele za shangwe kwa Bwana Yesu aliye juu. Hebu mshike mkono jirani yako. Hebu mshike mkono jirani yako afu muulize hivi. Mshike tu kwa uaminifu. Hata ninyi mlioko mbali mshike mkono jirani yako. Alafu muulize hivi. Unamkumbuka wakati ule Musa alipotupa fimbo chini? Nisikilize sasa. Musa anaambiwa una nini mkononi? Akasema nina fimbo. Musa akatupa fimbo yake mkononi. Ghafla fimbo ikageuka kuwa nyoka. Alafu eti cha ajabu. Hebu nisikilize vizuri. Musa alitupa fimbo, pa, inageuka kuwa nyoka. Mheshimiwa Farao anasemaje? Musa, na elimu yote hii ya Wamisri, Musa umekuwa mganga wa kienyeji. Musa akasema no. Jamaa akakusanya na yeye waganga wa kienyeji, wataalamu, wajuzi. Eti wanajiita wajuzi, akawakusanya. Alipowaleta na wao wakatengeneza sasa. Wakatengeneza nini ile? Wakatengeneza fimbo, wakachukua fimbo na wao eti wakatupia chini pale pale. Walipotupia fimbo pale, fimbo ikageuka kuwa nyoka. Tayari tuna nyoka wa Musa na tuna nyoka wa nani? Wa waganga wa Farao. Unanisikiliza? Bado una hamu ya kunisikiliza? Jamani, walio na hamu ya kunisikiliza nyosha mkono hivi juu. Nisikilize sasa nimalize. Maana nasikia upako wa kuomba na mtu hapa. Umeteseka kwa magonjwa, umeenda kwa waganga, umechanwa chanwa ngozi, umeteswa mengi, umehangaishwa, umeahidiwa mahali kibao na unakufa hivyo hivyo bila kumpokea Yesu. Unakufa. Unakufa usipompokea Yesu. Lazima uokoke, lazima umpokee Yesu. Nisikilize, nisikilize utofauti, nisikilize utofauti, niseme nisiseme? Ghafla, sijui nishuke baba yenyewe. Ghafla, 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 ghafla. Sema aha. Uko wapi treni mbovu? Sema aha. Nampenda sana huyu jamaa yangu sana. Kelele za shangwe kwa Bwana Yesu aliye juu. Ghafla, ghafla, sema ghafla. Nyoka wa Farao, nyoka wa Musa, nyoka wa Musa akahisi njaa, anataka kula. Kama mpenda Yesu cheka kidogo. Nyoka wa Musa, kwa sababu ni nyoka aliyeamuriwa na Mungu mwenyewe. Alipopata njaa akawameza nyoka wote wa waganga wa Farao, wakaingia tumboni chui. Hivi hapo mtu wa Urambo, nani mjanja? Yesu, Yesu, shetani. Nimesema nani mjanja? Nani mjanja? Nyoka wa Farao wote wakamezwa na nyoka wa mfalme aliye hai kupitia Musa, wakaibika, ushindi tukaubeba. Na hata leo ninakutangazia mtu wa Urambo, matatizo yako yanaenda kumezwa na Bwana Yesu. Iko fimbo ya chuma mahali hapa kwa ajili ya kumeza shida ulionayo, tabu ulionayo, matatizo ulionayo. Nisikilize mtu wa Urambo, lazima umpokee Yesu, maana kwa waganga hakuna jibu. Lazima uokoke, maana kwa Yesu ndiko kuna raha, kwa Yesu ndiko kuna majibu. Huyu ndiye Mungu wa kweli ninayekuletea jioni ya leo. Huyu ndiye Mungu wa kweli ninayekuletea jioni ya leo. Hebu simama ulipo. Hebu simama juu. Hebu simama juu. Hebu Simama juu. Penya. Penya, nisikilize maelekezo. Penya kabisa, ingia hata humu ndani, ingia tu. Maana mimi natoa ofa kabisa. Hii ni ofa, kimbia huku. Hii ni ofa. Kimbia, mlioko kwa nyuma, kimbia huku. Haya, kimbia. Kimbia, hii ni ofa nakupa. Kimbia hapa. Hii ni ofa nakupa. Nyote, nyote hapo. Umeokoka, hujaokoka. Unayatakaga mambo ya huyu Yesu au huyataki? Wewe tu nimekupa ofa uingie ndani ya kafensi na wewe jamaa.